إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز ونجا المتقون. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumtii Allah tabaraka wa taala, kwani kumtii Allah ni moja katika sababu ya mtu kuweza kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ama katika mhadhara wetu wa leo, katika miongoni mwa maudhui ambayo tutaisema ni hii ambayo tuliambiwa kwamba maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, maana ya kushuhudia kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allah. Maneno haya maana yake ni nini? Tunafahamu tafsiri yake kugeuza kupeleka kwenye Kiswahili au katika lugha yoyote ile, kwamba shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, kushuhudia ya kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allah. Hii kila mmoja anajua, wale ambao wanafahamu. Lakini makusudio yake ni nini? Makusudio hasa ya shahada hii, tunatekeleza inavyotakikana au ni maneno tu tunasema kwamba tunashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah basi katosha? Sasa kwa muda huu mchache inshallah, hebu tuende pamoja tuweze kuangalia, je, hayo ambayo tunayasema ndio tuko sawa? Na kama tunasema tuko sahihi, yale malengo hasa ya shahada hii yapo? Twende pamoja tutafahamu inshallah. Maana shahadati anna Muhammad Rasulullah, maana yake sasa tutakuja kueleza ibara moja baada ya nyingine. Tukaambiwa maana yake kushuhudia ya kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allah, maana yake ni kwamba taatuhu fima amar, ni kumtii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo ameamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsadikisha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo ameyatolea habari. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na vile vile na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza na akayakemea. Wa alla yu'bada Allah illa bima shara, na kwamba asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa yale ambayo ameyawekea sheria Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba abudiwe namna hii. Hii ndiyo maana halisi kabisa ya shahada hii. Sheikh akaendelea na maneno haya, ukienda katika sharh ya Usulu Thalatha, Sheikh ameeleza vizuri sana. Wale wenye vitabu hivyo basi nadhani wanayasoma maneno haya. Akasema katika kusherehesha, shahadatu anna Muhammada rasulullah laha ma'nan wa muqtada. Sema shahada hii ya kushuhudia ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, haya maneno yana maana ndugu zangu, yana maana. Katika kutamka maneno haya maana ipo. Laysat lafdhan yuqalu faqat, sio maneno tu, matamshi ambayo yanasemwa tu basi yakaisha, hakuna hiyo kitu. Akasema Shekhe, fa maanaha an ta'tarifa bilisanika wa biqalbika annahu rasulullah, ni kwamba ukubali wewe kwa ulimi wako na kwa moyo wako kwamba yeye ni mtume wa Allah. Asema tantiqu bilisanika wa ta'taqidu dhalika biqalbika annahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba ukubali, utamke kwa ulimi wako na uitakidi hilo katika moyo wako, liingie kwenye moyo kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Shekhi, amma talaffuz bil lisan wal inkar bil qalb fahadhihi tariqatu almunafiqin. Akasema kwamba ama kutamka kwa ulimi kama inavyotamkwa, lakini mtu akapinga katika moyo wake, asema hii ni njia ya wanafiki ambayo walikuwa wanaitumia, kwamba watasema huyu ni mtume wa Allah, lakini katika nyoyo zao hayupo kabisa, na hawamtambui hata kidogo, hawamkubali kabisa kwamba yeye ni mtume wa Allah katika nyoyo zao, lakini kwenye ndimi zao wanatamka, wanasema ni mtume wa Allah. Kama akhbarana Allahu anhum biqawlihi, kama alivyotupa habari sisi Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hao wanafiki ambao wanatamka shahada hii ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah kwa ndimi zao, lakini kwenye nyoyo hayupo. Allah anasema katika Suratul Munafiqun aya ya kwanza mpaka ya pili, anasema idha jaaka almunafiqun, pindi watakapokujia wewe Muhammad wanafiki, qalu, wanasema nashhadu innaka la rasulullah, hakika wanasema tunashuhudia ya kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wanafiki wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna hiyo, wanamwambia tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah, lakini wallahu ya'lam innaka la rasuluhu, na Allah anajua kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wallahu yashhadu, na Allah anashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, wanafiki ni waongo. Wanafiki ni waongo katika yale maneno ambayo yanasema, yale ya kudai kwamba eti wanajua kwamba wewe, wanashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Allah anajua wewe ni mtume wake, lakini hao wanafiki Ni waongo hawa, wanasema tu maneno katika ndimi zao, lakini kwenye moyo hakuna, ni waongo. Allah anawaumbua akasema, ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya vile viapo vyao ni ngao ya kuwakinga ili wasijulikane kwamba wao wanampinga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ja'alu aymanahum ay shahadatuhum sitra yastatiruna biha. Anasema kwamba Sheikh katika kusherehesha maneno haya anasema kwamba wamejalia kwamba vile viapo vyao, zile shahada zao ambazo wanashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah, ni kinga ambao wanajistiri kwayo. Fasaddu an sabilillah, na wakazuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadalla ala anna an-nutqa bil-lisan la yakfi. Kwa maneno haya basi ikafahamika ya kwamba kule kutamka kwa ndimi, kutamka kwa ulimi kwamba unashuhudia ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah haitoshi, bado haitoshi. Sheikh akaendelea asema, wakadhalika i'tiqadu alqalb ma adami an-nutqi bil-lisan liman yaqdiru ala an-nutqi aidan la yakfi. Akasema na vile vile kuitakidi katika moyo pamoja na kuto kutamka kwa ulimi kwa yule ambaye ana uwezo wa kutamka, asema kwamba vile vile hili jambo haliwezekani, halitoshi. Fa innal mushrikina ya'lamuna annahu rasulullah. Angalia, washirikina wanajua ya kwamba yeye ni mtume wa Allah, lakinnahum yuanidun, lakini pamoja na hivyo wanampinga Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Allah katika Surat Al-An'am aya 33 aliposema, qad na'lam innahu la yahzunka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, kwamba hakika tunajua ya kwamba yanakuhuzunisha wewe Muhammadi yale ambayo wanayasema, lakini wao hawakukadhibishi wewe, lakini wale waliodhulumu nafsi zao kwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuzipinga. Kwa hiyo kule kusema kwao hivyo, pamoja na kwamba wanakukadhibisha, sio kwamba wanakukadhibisha wewe, hao ni madhalim. Wao alama za Allah za kujulisha Allah yupo ni wenye kuzipinga alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum biqulubihim ya'tarifuna birrisala, wao washirikina hao madhalimu hao, wao kwa nyoyo zao wanakubali ujumbe wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wayarifuna annahu rasulullah, na wanajua ya kwamba wewe ni mjumbe wa Allah, lakin mana'ahum al-kibr, lakini kiburi ndio kimewafanya kiwazuie wao kukubali na kukubali ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao umepitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio ni jambo ambalo limewafanya wao wasikubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mjumbe wa Allah na ametumwa na Allah. Ujumbe aliyekuja nao ni ujumbe ambao unatoka kwa Allah na unatakikana wafuatwe na kila ambaye ni mwenye imani. Na sio hivyo tu, kilichowazuia vile vile mpaka wasikubali ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasikubali katika nyoyo zao kwamba yeye ni mjumbe wa Allah, tunaambiwa kwamba kadhalika manaahum alhasad, vile vile wao kilichowazuia ni husuda waliokuwa nayo, kama ilivyokuwa kwa husuda kwa Mayahudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile na washirikina wa Kiarabu ambao wa Kiquraish ambao walimkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa si wenye kumkubali. Kwa Ndugu zangu, tunapata kwamba ili ukubali kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, kwanza tamka kwenye ulimi wako, kisha maneno hayo yaingie katika moyo wako. Kufanya namna hiyo, basi wewe utakuwa ni katika wale ambao wamepiga hatua katika kukubali au kuitamka maana ya shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Angalia ndugu zangu, kama tunavyofahamu baba yake mdogo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Talib, katika kumsoma au kufahamishwa kwamba yeye alimnusuru sana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye hakuingia katika Uislamu, lakini yale mabaya yote ambayo walikuwa wanaelekeza Makureish, washirikina wa Kikureishi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uweze kumdhuru, uweze kumzuia katika kazi yake ya da'wa, baba yake mdogo alifanya kazi kubwa sana ya kuwazuia. Wakitaka kumletea madhara, yeye anamkinga. Wakitaka kumfanyia mabaya aina yote, yeye anakuwa mbele, anazuia. Kwenye vikao vya kupanga mabaya haya wako pamoja, lakini wakitaka kuelekeza mabaya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anakuwa mwanzo katika kuzuia, pamoja na kwamba yeye yuko miongoni mwao, lakini anazuia. Hapana, msifanye hivyo. Je, katika kumnusuru huko, na aliyekuwa hakutamka moja kwa moja kwamba ashuhudie ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah katika ulimi wake na aingie katika moyo wake, hakutamka. Je, haya au kule kumnusuru huko kulifanya kwamba yeye awe ni Muislamu? Hapana. Pamoja na kazi yote aliyoifanya kumnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikufanya kwamba yeye aingie katika Uislamu. Yeye hakumfuata katika yale ambayo alikuwa anayaelekeza. Sheikh anasema kwamba fa innahu laysa bimuslimin, akawa si Muislamu mpaka afanye nini? Mpaka amfuate, amkubali katika yale ambayo amesema, mpaka atekeleze haya ambayo tumeyasema ya kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah, amtii katika yale ambayo ameamrisha na amsadikishe katika yale ambayo amekuja ameyatolea habari, na vile vile najiepushe na yale aliyokataza na kuyakemea, na kwamba asiabudiwe Allah isipokuwa kwa maelekezo ambayo yametoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mambo haya ukubali ujumbe wake vizuri kwa dhahiri na kwa ndani na kwa itikadi ambayo ni sahihi, ni lazima umfate mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na uyafate haya yote ambayo tumeyataja manne, ambayo tutayataja moja baada ya nyingine. Jambo la kwanza ambayo tuliyataja kule mwanzo, tukaambiwa kwamba ta'atu fima amar. Sheikh akasema yaqulu Allah azza wa jal, akatolea dalili kwamba kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale yaliyoamrisha. Yaliyoamrishwa yako mengi ndugu zangu, lakini Allah anasema man yuti'i rasul faqad ataa Allah, yule atakayemtii mtume basi atakuwa tayari amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapomtii mtume sallallahu alaihi wasallam basi tayari unahesabika umemtii Allah, kwa sababu yale anayeamrisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo yale yale aliyeamrisha Allah vile vile. Na kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi akaliamrisha jambo mpaka aambiwe na Allah. Atakayemtii mtume tayari amemtii Allah tabaraka wa taala, katika surati Nisa aya 80. Akasema Allah sehemu nyingine, wama arsalna min rasul, wama arsalna min rasul, na hatukutuma mtume yeyote illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa atiiwe kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume yeyote aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala akaja katika umma miongoni mwa nyumati ambazo zimetangulia mpaka umati wetu Muhammadi, umma wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa katika umma huo inatakikana atiiwe kikweli kweli kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema faqarana ta'atu ar-rasul ma'a ta'atihi subhanahu wa ta'ala, akaunganisha taa ya mtume pamoja na taa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakayemtii mtume basi tayari anahesabika kwamba amemtii Allah tabaraka wa taala. Na vile vile waqarana ma'asiyatu rasul ma ma'asiyatihi subhanahu wa ta'ala, ameunganisha vile vile kumwasi mtume pamoja na nini? Na maasia ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, kwa maana ya kwamba utakapomwasi mtume basi unahesabika umemwasi Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah, waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada, na yote ile ambaye atamwasi Allah na vile vile akamwasi na mtume wake, hakika huyo mtu atakuwa katika moto wa jahannam na atakaa humo milele, hawezi akatoka hata kidogo. Katika jambo la kumwasi mtume, watu wanamwasi mtume sehemu nyingi sana, ndugu zangu katika imani. Tukianza kuangalia mambo mengi tu ambayo tuna uwezo wa kuyashika na tukaenda nayo, na tufahamu kwamba lolote lile ambalo limeamrishwa na Allah au limeamrishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujue kwamba ni jambo ambalo linawezekana kulifanya. Kama ni kutekeleza, uwezekano wa kutekeleza upo. Kama ni kuacha, uwezekano wa kuacha upo. Hatuwezi kuamrishwa jambo lolote ima na Allah ima na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tuna uwezo katika kulibeba jambo hilo, ima kuacha au kufanya. Hakuna hata siku moja uamrishwa katika jambo ambalo huwezi kulitekeleza, itakuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo lolote ambalo limeamrishwa tuna uwezo wa kulitekeleza. Akasema Allah, wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi mtaongoka. Uongofu utapatikana kwa kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Nur aya 54. Aya nyingine Allah akasema, wa ati'u rasul la'allakum turhamun, mtini mtume, mkifanya hivyo Allah atawarehemu, Allah atawahurumia, katika surati Nur 56. Hizi aya zote na zingine ambazo hasijazitaja zinaelekeza ya kwamba watu wamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taatuhu fima amara, kumtii mtume katika yale aliyoamrisha. Tangulia kusema kwamba yaliyoamrishwa yako mengi sana, lakini kuna vitu ambavyo yani katika mazingira yetu ya Muislamu wa kawaida vitu ambavyo vinawezekana, lakini utakuta watu wanafakhudhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyekuleteni mtume yachukueni, na yale aliyekukatazeni vile vile katazikeni nayo msiyafanye. Yani mambo yako wazi ndugu zangu, yale ambayo amesema kwamba yafanyeni, shikeni, yafanyeni. Yale ambayo amesema kwamba acheni, kazi kwetu sisi ni kuacha, ndio usalama wako. Lakini utakuta mtu anaweza akaamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo fulani fanya, Lakini kutokana kwamba yeye ameshazoea labda kutokufanya jambo hilo, kwa uoni wake anaona ni zito, akaona mimi bwana siwezi kufanya, au acha jambo fulani, kwa sababu limeshaingia katika moyo wake, limejikita vizuri. Akaona hapana, mimi nitaachaje? Nimeshaanza kufanya jambo hili muda mwingi. Ndiyo, umeanza kufanya muda mwingi. Angalia aliyekuambia ni nani? Ni mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye akikwambia jambo basi ndani yake kuna kheri. Kheri iko kubwa sana. Akasema Allah kutahadharisha watu ambao wanaenda kinyume na amri za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Allah akasema katika surati Nur aya 63, na wajihadhari wale ambao wanaenda kinyume na amri za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wachukue tahadhari wale ambao wanaenda kinyume na amri za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna nini? An tusibahum fitna, sije ikawapata fitna, mitihani. Kwa hiyo ukienda kinyume na amri ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe waelekea katika kupata mitihani, wewe waelekea katika kupata fitna. Au yusibahum adhabun alim, au wapate wao adhabu iumizao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukaamua kuacha amri ukaenda kinyume na anavyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuambia hivi, wewe waenda hivi, anakukataza hivi, wewe wapita hapo, unaenda kinyume na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subiria fitna, isubirie fitna. Ametoa habari kuhusiana na Allah, ametufahamisha. Wa anil malaika, ametupa habari kuhusiana na malaika. Wa akhbara an umuri alghaiba, ametupa habari kutokana na mambo ambayo yamefichikana hatuyaoni. Wa akhbara an umuri mustaqbala, na vile vile ametupa habari kuhusiana na mambo ambayo yako mbele yanakuja. Min qiyami saa, miongoni mwa kusimama kiyama ametufahamisha. Wa ashratu saa, na vile vile na alama za kiyama. Wal jannatu, mambo yote aliyotufahamisha inatakikana sisi tumsadikishe, tuseme ni kweli aliyetupa habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli kabisa, maadamu yeye amesema. Ukienda kinyume ukakadhibisha, basi wewe hujashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Na usadikishe hayo ya kwamba ni kweli na si uongo. Kwa sababu gani? Allah anasema kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, na Muhammad hatamki kwa matamanio yake kwamba jambo limetokea tu akaamua kusema tu. La, hatamki kwa matamanio yake, kwa hawa za nafsi zake, katika hawa za nafsi yake, la, isipokuwa ni nini? Ni wahi unayetoka kwa Allah, anamwambia sema kadhaa. Wewe angalia pale alipoleta habari wakati yuko Maka, Makoreshi wanampinga katika hayo ambayo walikuwa wanayafanya na kuyasema. Wakati mwingine wanafanya kumkejeli, leo na habari gani bwana? Maana wewe uchoki kuleta habari za ajabu, tuambie. Siku alipoenda Isra na Miraj, usiku ule ule na akarudi. Asubuhi kuna kucha, wanafiki washirikina wa Quraysh wanamuuliza leo na nini? Kwa sababu yeye anazungumza ukweli, dini ya Allah anaipeleka kiukweli, na habari yoyote ambayo inakuja anaisema kwa ukweli. Akamwambia jamani, leo mimi nimepelekwa Beit al-Maqdis na nikarudi usiku huu. Achilia kule mbali juu, nimeenda Beit al-Maqdis nikarudi usiku ule ule. Wakamwambia la, Kama uongo sasa huu umezidi. Yaani siku zote unatudanganya, lakini leo baba, leo umejitahidi. Kwa sababu gani? Sisi tunaenda huko na kurudi, kwenda mwezi, kurudi mwezi, miezi miwili. Leo wewe eti waenda usiku ule, usiku mmoja tu, sio siku nzima, ni usiku mmoja tu ukarudi hapa. Hii leo kali. Wakaondoka kwenda kwa Abubakari, mbia bwana, leo jamaa yako leo kachemsha, ametupa habari ambayo haiwezekani. Anatuambia eti kaenda Baitul Maqdis na amerudi eti usiku huo huo mmoja. Abubakari akamwambia kama amekwambia yeye amesema ukweli. Angalia watu waliokuwa hawana wasiwasi, yani hata ni kama jambo ambalo kwenye akili yako linakataa, lakini maadamu umeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeambiwa na Mtume wa Allah, wewe ni kukubali tu. Asema amesema ukweli. Kama yeye amekwambia amesema ukweli kabisa. Watu waliokuwa ni wepesi kumsadikisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akilizungumza jambo analikubali hata kama jambo hilo likoje, maadamu limesema na yeye analikubali. Kuna sahaba mmoja wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo mwanzo wa hijra, akaja akatumwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ile namna alivyotumwa kulikuwa hakujabainishwa vizuri, lakini akaambiwa kwamba na kutuma wewe, na ile sehemu anakokwenda hajaambiwa moja kwa moja, lakini akaambiwa kwamba mtaelekea mwelekeo huu muweze kufika sehemu hiyo ambayo unahitajia kwenda, lakini nakupa barua we kiongozi. Alikuwa ni watu, kundi la watu kama watu 10, ye kiongozi na wenzake 9. Nitakupa barua hii, barua hii usiifunue uisome mpaka uende masafa ya siku 2. Ukitembea masafa ya siku 2 basi ndio ufungue hii barua usome ujue kilichomo ndani yake. Akapewa mwelekeo, elekeni namna hii. Wakaondoka, wanatoka Madina, wakatembea muda wa siku 2. Akaifungua ile barua akaanza kuisoma. Mimi nitasema machache tu ambayo ndio nakusudia katika yale yaliyomo katika ile barua, kwamba akaambiwa kwamba msafara huu endeleeni kusonga mbele katika msafara wenu mpaka mfike sehemu moja inaitwa Nakhla. Hiyo sehemu iko baina Maka na Taif. Wametoka Madina waenda sehemu hiyo. Songeni mbele katika msafara wenu mpaka mfike sehemu moja inaitwa Nakhla. Mkifika pale, kazi ambayo nimewatuma, kaendeleeni kuangalia Makureishi wanafanya nini, wana mipango gani, ili mtuletee habari. Ndio hilo tu ambalo nimewatuma. Lakini yule ambaye ataamua kuendelea na safari hakuna shida. Kama yupo yeyote ataona kwamba haina haja kuendelea na safari arudi, baada ya kujua kwamba anaenda wapi, na vile vile arudi, halaumiwi na yeyote, hakuna wasiwasi, ana khiari. Lakini je, na safari bado inaendelea na wameshajua wanaenda kufanya nini, basi kwanza kiongozi yeye mwenyewe moja kwa moja akasema sam'an wa ta'a, mimi nimesikia na nimetii. Baada ya kuwafahamisha wenzake na vile vile wakakubali na wakatii kwamba hakuna mtu kurudi, sisi tunasonga mbele moja kwa moja, maadamu tumetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi hakuna kurudi. Watu walivyokuwa wanamuitikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yani katika habari ambao wamepewa kwamba songeni mbele mkafanya kazi fulani, na akitaka mtu kurudi arudi, hakuna shida, lakini wao wakachagua kuendelea, hakuna kurudi. Lakini ingekuwa hivi leo watu wakapewa hiari katika mambo fulani wayafanye au wayaache, walio wengi watachagua tuache. Hawajui kwamba ndani yake kuna kheri yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam la yatakallam bihadhihi al-akhbar au hadhihi al-awamir wan-nawahi, la yatakallam bi shay'in min indihi alayhi salatu wassalam, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi habari hizi na vile vile na amri hizi na makatazo haya, hazungumzi kwa chochote kutoka kwake isipokuwa ni nini? Wa innama yatakallam biwahyi min Allahi azza wa jalla, isipokuwa anazungumza kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhbaruhu sidq, habari zake ni za kweli. Wa man lam yusaddiqhu fima akhbar, na yeyote yule ambaye hatomsadikisha katika yale ambayo ameyatolea habari, yeyote ambaye ataenda akaacha kumsadikisha katika yale ambayo anayatolea habari, tunaambiwa kwamba falaisa bimu'minin, huyo sio muumini. Ukashindwa kumsadikisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo, akakwambia jambo ukapata habari ya kwamba yeye amesema katika hadithi ambayo ni sahihi, ukapata uzito katika moyo wako, wewe si muumini. Na wewe hukubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah, hukubali hata kama utamke kwa ulimi wako, lakini ukawa ni mzito katika yale ambayo anakupa habari hizo, basi wewe si muumini. Wala sadiqun fi shahadatihi annahu rasulullah, na wala si mkweli katika shahada yake ya kwamba yeye ni mtume wa Allah. Kaifa yashhadu annahu rasulullah wa yukadhibuhu fi akhbarihi, vipi ashuhudie kwamba yeye ni mtume wa Allah alafu amkadhibishe katika habari zake? Inakuwaje wewe unakubali kwamba huyu ni mtume wa Allah alafu habari zake unazikataa? Hakuna hiyo kitu, bado haupo. Kaifa yashhadu annahu rasulullah wala yuti'u amrahu, yashuhudia kwamba yeye ni mtume wa Allah alafu kisha yeye afanye nini? Asitii amri zake. Wewe unakubali mtume ni mjumbe wa Allah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, alafu amri zake hutaki kuzitii. We sio muumini, we sio muumini. Ushapewa habari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale pale badilika, hapo hapo badilika. Tunaona Umar bin Khattab radhiallahu anhu ilivyosemekana kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, mimi nakupenda sana wewe kuliko kila kitu. Yaani mimi nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu tu ndo naipenda zaidi kuliko wewe. Angalia, akapewa habari gani na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia Omar, bado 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 mapenzi hayo hakuna, hakuna kabisa hata kidogo. Mpaka ifikie kwamba unipende mimi kuliko kila kitu na kuliko nafsi yako, hapo sasa utakuwa mapenzi ya kweli. Angalia watu walivyokuwa wakipewa habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanageuka haraka haraka. Pale pale Omar akabadilika, akasema sasa ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe kuliko kila kitu na kuliko nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alana ya Umar, sasa hapo sasa mambo yako sawa sawa. Lakini sisi mangapi tunapewa habari na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta watu mashariki magharibi. Jambo la tatu, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, kujiepusha na yale aliyokataza na kuyakemea, yale ambayo ameyakataza na kuyakemea, watu wajiepushe nayo. Hapa ndio shughuli, hapa ndio shughuli ipo. Anasema Shekhe, ijtanib ma nahaka anhu rasulu sallallahu alaihi wasallam, Jiepushe, jiweke mbali na yale aliyekukataza wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahaka an aqwal wa af'al wa sifati kathira, amekukataza Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli mbalimbali, maneno ya kusema, amekukataza katika matendo mengi mbalimbali, na amekukataza katika sifa nyingi mbalimbali. Hayo yote amekataza. Wala yanha sallallahu alaihi wasallam illa an shay'in fihi darar wa fihi shar. Tunaambiwa ya kwamba Sheikh anasema na hawezi akakataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika jambo lolote isipokuwa ndani yake kuna madhara na ndani yake kuna shari. Huwezi ukakatazwa jambo lolote isipokuwa ndani yake kuna shari, isipokuwa ndani yake kuna madhara. Hata wewe mwenyewe kwa fikira yako na maoni yako uliyokuwa nayo ukaona kwamba hapa kuna kheri, maadamu amelikataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kheri yeyote hapo. Ijtinab ma naha anhu wa zajar. Wala yaamuru illa bi shay'in fi khairin wa fi bir, na hawezi akaamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote isipokuwa ndani yake kuna kheri na vile vile kuna wema ndani yake. Fa idha lam yajtanib al-abd ma naha anhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lam yakun shahidan lahu birrisalatin bal sara mutanaqidan. Naambiwa ya kwamba pindi asipokuwa ni mwenye kujiepusha mja na yale aliyakataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu hawi ni katika wale walioshuhudia kwake kwamba wanakubali ujumbe aliyeuleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali huyu mtu atakuwa anapingana na ujumbe huo aliyetupa habari Mtume Muhammad, aliyetukataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mengi sana, mengi mno. Aya tuliyoisoma mwanzo katika sura Al-Hashr aya 7 aliposema kwamba wama atakum ar-rasul fakhudhuhu, yale aliyekuleteni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyekukatazeni vile vile yafanye nini? Yaacheni, mtasalimika. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, pindi nitakapokatazeni katika jambo basi jiepusheni na hilo jambo. Wa idha amartukum bi amrin faatu minhu man stata'tum, na pindi nitakapokuamrisheni katika jambo basi liendeni jambo hilo kadiri mtakavyoweza. Hii hadithi ameitoa Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Fala budda min ijtinabi ma naha anhu sallallahu alaihi wasallam, ni lazima watu wajiepushe na yale aliyakataza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hata kama jambo hilo wewe unalipenda kiasi gani, maadamu umekatazwa jiweke mbali. Wallahi ujiweke mbali na jambo hilo, kwa sababu jambo hilo hawezi kulikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kuna madhara ndani yake, hata kama wewe huyaoni. Na hawezi akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa amepewa wahi na Allah. Allah ametuumba, anajua mambo yote, hata kama jambo hilo litatokea muda gani, Allah anajua kila kitu. Leo hii mtu anaweza kaambiwa kwamba hebu acha sigara Sheikh, ina madhara. Hata binadamu wa kawaida wanajua madhara yapo. Umeambiwa acha sigara, sema wanasema ina madhara, mimi na miaka 40 navuta, mbona sijaona madhara yote? Wewe waona hivyo, lakini umeshakatazwa na yule ambaye anajua kila jambo, ambaye ni Allah, akampa habari mtume wake kwamba haya mambo hayafai. Angalia mfano mwingine kuonesha kwamba watu wanajiepusha na yale waliokatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani yake kuna madhara. Katika vita vya Khaibar ni mwaka ambao iliharamishwa punda, huyu punda wa nyumbani huyu. Ilikuwa halali kabla ya hapo, alikuwa analiwa, Lakini katika vita vya Khaibar akaharamishwa punda, ikawa ni haramu. Huyu punda wa nyumbani, punda milia yule ni halali. Aliharamishwa vipi? Uchukue mfano na ujue kwamba watu wenye imani ya sawasawa akiambiwa jambo acha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaacha kweli. Akishatahadharishwa na jambo ambalo alifai analiacha kweli kweli. Wakati wako katika vita maswahaba radhiallahu anhum na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa wanaenda katika vita. Wakiwa katika vita wakapigana, wakaiteka ile ardhi ya Khaibar, ikawa katika mikono yao, kwa maana kilichomo humo kikawa katika miliki yao. Walikuwa wana njaa kali sana, kama unavyojua sehemu za majangwa, kwanza jua likiwaka nimewaka kweli kweli. Wana njaa kweli kweli, wameshikwa na njaa. Walivyoiteka ile sehemu ya Khaibar, katika vile vitu ambao waliviteka vikawepo, punda walikuwepo wamenona kweli kweli. Ikabidi sasa wachinje, kwa sababu ni mali zao. Sasa wachinje ili angalau wapate wale, njaa zile zifanye nini? Ziondoke. Kwa wachinja, tayari wamechuna, wamekatakata, wameanza kuwatengeneza sasa, kama ni kupika, kama ni kufanya nini, wakaendelea. Karibu nyama zive ziliwe tayari kabisa. Akaja mjumbe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kawafahamishe kwamba punda ameharamishwa, hatakiwi kuliwa. Anakuja mjumbe anatoa habari, jamani sikilizeni, kitu gani? Punda ameharamishwa, ni haramu kumla punda ambayo tayari ndio wamempika tayari, nyama tayari wataka kula, alafu njaa imewashika kweli kweli. Bila kusita, bila kuleta maneno gani, wakaachana na nyama ya punda, ni haramu. Wakabaki na njaa yao, watafute njia nyingine ya kuziba ile njaa. Ingekuwa mimi na wewe au na mwingine, angesemaje? Kwa udhaifu tulionao, ngoja tumalize hii, alafu baada ya kumaliza alafu hii tutaacha, tutaendelea tena. Unaona eh? Mara ya mwisho njaa zinauma, na Allah si anajua njaa zinauma. Kwani Allah mwenyewe hatuoni? Mbona njaa zinauma sana? Ngoja tule, alafu baada ya kula basi tutaacha moja kwa moja. Hawakufanya hivyo, wakaachana nayo. Kwa sababu ya nini? Ijtinabu maanaha anhu wa zajar, kujiepusha na yale yaliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliyekemea, wakaachana nayo, hata kama una hali gani. Lakini hivi leo Waislamu wanaamrishwa au wanakatazwa katika mambo, mtu anasema kwamba itakuwaje bwana, mimi nitafanya mengine bwana, mengine acha tu. Ni hatari ndugu zangu katika imani. Muislamu anatakiwa ukiambiwa jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kinachotakiwa ni kwamba wewe ukatazike. Arabia, jambo la nne, alla yu'bada Allah illa bima shara. La mwisho kwamba asiabudiwe Allah isipokuwa kwa yale aliyewekea sheria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukafanya ibada isipokuwa kwa utaratibu aliyokuwekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni swala ashazungumza, sallu kama raaitumuni usalli. Kama ni haji anasema khudhu anni manasikakum, chukweni kwangu mimi ibada yenu ya hija, nilivyopita mimi na nyie piteni hivyo hivyo. Swala hivyo hivyo nilivyofundisha fanyeni hivyo hivyo, usiende kinyume. Asiabudiwe Allah isipokuwa kwa yale aliyewekea sheria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada yoyote, kwa sababu tunaambiwa katika sheria kwamba ibada zote Haifai mtu kufanya ibada isipokuwa ije nas, ije dalili ya kukuelekeza kwamba fanya ibada hii nafanya kwa namna hii. Kinyume na vyakula. Vyakula vyote kaida inatuambia kwamba vyakula vyote ni halali isipokuwa ije dalili ya kukataza kwamba usile hichi katika vyakula. Maadamu dalili haijaja kukuambia kwamba acha chakula hichi, wewe endelea kukanyaga tu. Sawa? Hujajua au huna dalili, hakuna Mtume sallallahu alayhi wasallam hajazungumzia dalili fulani ya chakula fulani kwamba kisiliwe, we kula. Kama dalili ipo kwamba usile, achana naye. Lakini katika ibada usifanye ibada yoyote isipokuwa mpaka uelekezwe na sheria kwamba ibada hii inafaa, ibada hii ifanywe kadha, ndio ufanye. Lakini kinyume na hivyo, ibada ya namna yoyote ile usifanye mpaka kwa amri ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani ibada hiyo itekelezwe. Kwa hiyo asilete ibada yoyote, ibada ambayo haijawekewa sheria na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana qasduka hasanan, hata kama makusudio yako ni mazuri. Wa in kanat turidu al-ajr, hata kama katika jambo hilo unahitaji ujira. Ujira huwezi kupatikana katika jambo ambalo halijaamrishwa. Kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa rad, kwamba yeyote atakayefanya kitendo ambacho hatujakiamrisha, si katika amri yetu, si katika dini yetu, basi amali hiyo itarudishwa, ghairu maqbul, haiwezi kukubalika. Kwa sababu gani? Umetekeleza ibada ambayo haipo, haijaamrishwa na sheria. Wewe ukitekeleza, basi utakuwa umefanya jambo ambalo halipo na uwezi kupata malipo ya aina yote, na ukaitakidi kwamba ni ibada, basi utapata madhambi. Kwa sababu gani? Unaitakidi ibada ambayo haipo katika sheria na unataka kuleta jambo ambalo halipo. Kwa hiyo kwanza upate malipo, alafu utakuwa umefanya kosa kuanzisha jambo ambalo unaita ibada alafu halipo katika sheria. Na hadithi nyingi ambazo zimekuja ambazo zinafahamisha kuhusiana na masala mazima ya watu kusimama katika ibada ya Allah. Na hadithi nyingine ambayo ni maarufu ilivyokuja, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin mahdiyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathati bid'ah wa kulla bid'atin dalal. Katika hadithi hii vile vile tukafahamishwa kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kwamba tujilazimishe na mwenendo wake na mwenendo wa makhalifa wake waongofu ambao ni nani? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiallahu anhum. Hawa makhalifa waongofu hao baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukafahamishwa kwamba tuzishike hizo sunna au mienendo hiyo kwa meno ya magego, tukamate vizuri kweli kweli, kwa maana kwamba tushikamana nayo kweli kweli. Lakini ikaja kwamba akaja akasema, najihadharini na mambo ya kuzuliwa, mambo ambayo hayapo katika dini ya Allah, hayajaamrishwa, jitahadharini nayo sana, kwani kila ambacho ni uzushi, kila chenye kuzuliwa ni uzushi, na kila uzushi unakuwa ni upotevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo ambalo halijaamrishwa na Allah wala halijaamrishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukilifuata basi wewe utakuwa umeingia katika upotevu ambao utakupelekea katika kuangamia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kinachotakiwa kwetu sisi ni kwamba kila mmoja ashuhudie kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, Afuate utaratibu ambao umeshaelekezwa. Kwanza amtii katika amri zake, na vile vile amswadikishe katika yale aliyotolea habari, na ajiepushe na yale ambayo ameyakataza na akayakemea. Na jambo la nne ni kwamba ajiepushe na yale yote, asiabudiwe Allah isipokuwa kwa ule utaratibu ambao umeweka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitekeleza mambo haya manne, wewe unashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Lakini ukatamka kwa ulimi wako, alafu haya mambo yote manne haya yako pembeni, huyataki, wewe unachagua ya kufanya, bado hujawa ni mwenye kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ndugu zangu, nimalizie niseme kila mmoja katika sisi alazimiane na dini ya Allah. Ukitaka usalama, lazimiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo tuliyopewa na Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umri ni mdogo ndugu zangu, umri ni mdogo sana. Wewe unaona kwamba labda mambo haya ni marefu sana, utaishi sana, ishi utakavyoishi, lakini kuna siku utaondoka. Na sio kwamba ukiondoka ndio basi mambo yamekwisha, hapana. Lazima utaenda kuulizwa uliishi vipi, kwa utaratibu gani. Je, uliishi kama ulivyoelekezwa na dini, ulivyoelekezwa na Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au uliishi kama unavyotaka wewe? Ibada unafanya unavyotaka wewe, ukipata muda unaswali, usipopata muda basi. Huu sio utaratibu wa namna hii. Na maisha ya namna hii huwezi ukafanikiwa hata siku moja. Pepo sio kwamba imetengenezwa watu kufanya ujanja ujanja bwana katika pepo, hakuna. Tumche Allah kweli wa kumcha kweli kweli, tujitahidi kweli kweli. Tukienda namna hiyo tutafaulu, lakini kinyume na hivyo hatuwezi tukafika hata siku moja. Ndugu zangu katika imani, niseme kwamba kwa haya ambayo tumeelekezana, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki ili tuweze kuyafanyia kazi. Nimefanya kukumbusha yule kama alikuwa na anayafahamu basi nimemkumbusha, kama yupo ambaye alikuwa hajui basi nimemwelekeza. Na hasa nini? Ni kwamba tukishafahamishwa jambo ni vizuri tuweze kuyakimbilia mambo hayo na kuyatekeleza. Ndiyo imani inataka namna hiyo. Kinyume na hivyo, ndugu zangu, wallahi tutaenda kujuta siku ambayo majuto hayatakuwa na faida yoyote. Kwa hiyo inshallah mimi niishie hapa niseme subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.